Vizuri, umechukua the issue at heart by yourself. We mwenyewe ukaamua utaenda kupinga Kenya Pipeline Company kuuzwa. Situpigie Okiya Omtatah makofi. Exactly. So kama utaenda ni vizuri, na pia pale Senate utuwakilishe. Uulize hao senators kichwa yao wanatumianga siku gani, ndio tukue tuna wa address hiyo siku yenye wanatumia akili yao, sababu hakuna vile vitu zitakuwa zinauzwa right, left and center na senators na wa MPs wamenyamaza. Mnawezaje uza Kenya Pipeline Company, ile kampuni yenye inasafirisha mafuta toka Mombasa hadi Nairobi? Huyo mtu akainunua alafu aseme hataki muitumie, ni yake ya kufanya biashara yake, ama ainunue aseme hata ataifunga 2 years, mtamuuliza swali gani? My friend, hebu tuangalie, there are some assets hatufai kuuza na kuna zile assets tunaweza uza, na hata tunauza ya nini? Whereas there are so many Kenyans wenye wanaweza fanya hiyo kazi, so many Kenyans wenye wanaweza manage those companies na zifunction. My friend, hebu niwaelezee kitu moja. Tunasema ni one term, na hii one term ni ya kukomesha hii usaitani yote, na hii one term sio ati ni ya Matiang'i, si ati ya kina Kalonzo na Gachagua. In fact, Matiang'i, you have to explain to us ni biashara gani unajua World Bank wanafanya na sisi. Utuelezee zile court orders zote uliweza kufanya zikae za upuzi. Kwa nini ulifanya hivyo? You are Kenyan, a dignified Kenyan. Hatuta mimi by the way, hata Gachagua kama ako na makosa akwende na huko, hakuna mtu tutabembeleza ama namna gani? Hii Kenya ni yetu sisi wote. And we have so many competent Kenyans wenye wanaweza to lead to the right direction. Lakini Gachagua, wewe tunaweza kuonea huruma ndio utuambie ukweli, na usipotuambia ukweli, si tunakuja State House tunakutoa ama namna gani?
Yeah.
Exactly. Na si ni one term?
One term.
Yes.